Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Mange Kimambi hapa.
Okay.
Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kufunguka kumjibu Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana jana kuongea na kuonekana kwamba waga anakerwa sana na maneno ambayo Mange Kimambi anakuwa anayasema juu yake, hasa kwenye alipoleta gari yake aina ya Rolls Royce ambayo anasema kwamba ilinunua thamani ya bilioni 2.
Sawa. Sawa.
Ushuru tu nililipa milioni 700, afu mtu ananiambia ni fake.
Milioni 700.
Hata kama ni wewe ungejisikiaje?
Hatari. Ila unajua ukijitunga kwanza tu unatoa tu ushuru, yani ushuru tu, yani zile milioni 700 pap unalipia. Ni hatari.
Mimi hata serikali kumbe napata hela.
Ina hela. Serikali ina michongo sasa, ndio ina hela sasa ile yani. Ile ni hatari. Kila kona yani tete tete. Wale wana hela sana. Sasa kama mtu mmoja tu milioni 700, kuna mwingine ambao milioni 100, mwingine milioni 100 ngapi? Unaona kwa siku
Lakini pia hata nchi ni kubwa, inahitaji vitu vingi vya kutengeneza.
vitu vingi sana ya. Kwa hiyo manake sio kwamba hii pesa ni kodi yenu nyote Tanzania, lazima mtengeneze vitu vizuri. Ndio hivyo sasa, yani sisi yani ile inarudi inaturudia sisi wananchi, unatengeneza mabarabara ni nini ni unajivunia kwamba kwa unapotoa kodi utakuwa ujivunie kwamba mwisho wa siku hii pesa ambayo nimetoa itarudi kwenye jamii.
Kule.
Kwa mfumo labda vidonge, kwa kutengeneza madawati, kwa nini. Kwa hiyo kodi yako ndio hiyo hiyo, kwa sababu serikali haina biashara. Ina biashara gani sasa? Ushaona kuna duka la serikali? Hamna. Kwa hiyo wenyewe hii pesa ni kwetu sisi, inatoka kwetu inaenda.
Serikali kwamba serikali kama kuna kaduka fulani
Haina.
kanaendesha nchi.
Yaani sisi ni sisi wenyewe tu kwamba serikali sisi tuna biashara gani? Sisi kwa nyinyi mtakuwa mfanye kazi kwa bidii, mtoe kodi, mfanye nini? Baadaye hiyo pesa ndio inarudi kule kule kwenu, mtahitaji vidonge, mtahitaji nini? Kwa hiyo mmoja akatoa milioni 700.
Sasa Mange Kimambi anasema ila mjue mimi jamani, sikusema Rolls Royce ni fake. Mimi kwanza nilimpongeza kama mnakumbuka vizuri, ila baadaye baada ya kumpongeza nilifuatwa na watu wa Dubai ndo akaniaminisha kuwa Rolls Royce hiyo ni ya mchongo. So mimi nilichokifanya nilirudi nikasema nimeelezwa hivi na pia nikatoa na ushahidi kabisa kuwa Rolls Royce fake, nikawapostia. Nasema kwamba niliongeza kuwa wawe na subira mashabiki wangu ili nifuatilie kama kweli hii ni fake. Lakini jamani, sikurudigi hadi kesho kuwapa feedback. We naye sasa husahau jambo, umeshalibeba rohoni hadi leo. Acha gubu bwana. Hao wachambaji wanasahau, lakini uliye mchamba.
Wanasahau. Lakini mtendwa sasa ambao ulimuongea kwamba
Kwani Mange Kimambi wewe ulivyomwashia moto Wema Sepetu juzi, nadhani amesahau?
anaishi nalo. Yeye anaweza kasahau kwa sababu Yesu anachamba watu wengi. Ni lini? Kumbe juzi. Wewe bwana Yesu yaache hayo. Wewe mno ulinikera mno. Mnaishi nalo mpaka sasa hivi. Wewe na kuja kwangu ngozi nika.
Abadani, hata siku nikifa.
Siwezi. Usikanyage kwangu.
Wema tunafikia huko nakwambia.
Nakwambia lazima uelewe.
Sasa kwamba mbona katuchanganya? Yeye kasema milioni 700, machawa nao eti bilioni 2. Kama kuna tofauti kubwa jamani. Kwamba mbona kuna tofauti kubwa sana jamani. Haya jamani, baadaye hujaelewa kitu.
Hajaelewa. Yaani hapa ndo wakuwekwa ndani, achana naye.
Tuachane naye. Wao watakuwa wapumzishwe.
Yaani wewe utakuwa ukae kwanza hata ndani, hata ukirudi huo unatafakari vizuri vitu kabla ya kuandika. Unapewa kwa selo kwa sababu huyu tunamweka kwanza ajifunze kutafakari, weka ndani siku 3. Sababu kasema kodi haja.
Wanasema eti machawa anasema bilioni 2. Yeye ameingia sawa kwamba au yuko sawa kwa sababu Baba Levo alisema kodi shilingi ngapi?
Yeye jamaa amekosea. Diamond mwenyewe anasema hiyo pesa gari mpaka kufikia kwake bilioni 2.2. Maana kila kitu.
Labda Baba Levo alisema kodi bilioni 2.
Baba Levo naye hajuagi vitu.
Baba Levo naye anakupumzishwa.
Baba Levo hajuagi kitu.
Huyu mwingine anasema kwamba after spending all week ukimpaisha na demu wake from nowhere leo kakupa za chembe. Chibu kweli ni mtu mbadi,
Kwamba licha ya kuwa na mposti na mposti na muongelea si Zuchu Mondi, Zuchu Mondi.
lakini bado inavyoonekana hakupendi na kuelewi.
Jamaa bado hakuelewi yani, bado mpaka kesho.
Sasa kwamba kumbe Rolls Royce feki, anasema ilimchoma kaka Chibu.
Inauma.
Inauma.
Unajua mtu umejitutumua, afu unaweza kuanza kusema ni kweli.
Hivi unajua nini? Sasa na mtu umejenga nyumba yako ya kiwango, Alafu kuna mjinga mmoja
Jamaa nyumba ya ovyo ovyo yani. Alafu sema nimetumia gharama zote hizi mimi alafu jamaa ananiambia.
yani hiyo nyumba ikizidi sana milioni 20. Au wewe umetumia milioni 200.
Alafu mtu yani alafu naumia sasa. Jamaa anadharau hivi ana nini?
Mange ulijenga kwa milioni 200.
Umepigwa. Kuna nyumba mia bla zangu sawa, ni milioni 30 ukiona hizi zinaingia 4. Ukasema mengi mno.
Kuna mamtu hivyo.
Kwa hapo kuta au ni kweli au nimepigwa. Kwa Mondi niliposikia Kamange, unajua Mange ni mjuaji vitu vingi, akasema au ni kweli. Unajua kanishi Marekani yake au nimepigwa. Mendezi au nimepigwa. Unajua kana kutana nazo nyingi sana Marekani.
Kwa sababu mpaka labda aliuliza, au kweli eti
Au mwangu au tumepigwa. Hivi Mendezi yule jamaa hii ni OG.
una uhakika kabisa?
Mbona kamekomaa hivi aka, unaona? Na akasema kwamba eti hizi ndo zinakuwa hivyo. Monde hapa ni akili kwa inairuka kabisa kwamba itakuwa nimepigwa kweli. Mambo ni moto.
Sasa kwamba ila Mange Kimambi ushatulisha sana matango pori. Hata iPhone 13 ulisema Marekani zimeisha. Zingine zote ni fake. Jumba bovu kamwangushia Billnass. Anauza iPhone fake.
Ya, alisema kweli, alisema kwamba mimi mwenyewe nimeenda kwenye store zao, wamesema hakuna simu nisubiri mpaka si baada ya wiki mbili, wiki tatu. Na Afrika hizo mnazouziwa sio. Watu wakasema kwamba sasa kumbe tumeshapigwa, maana yake yote ni fake.
Marekani hazipo, Tanzania ndo unauziwa.
Hazipo. Hizi Tanzania imejaa mengi. Anasema na mimi nitumie moja. Kwa kweli Mange. Mpaka sasa hajawahi kutuambia update kama nimeshapata simu ile. Kwa kweli. Kwa maana yake wote wakina Mondi wa nani wote simu ambao wanazo sasa hivi huku ni fake. Na kina Harmonize wa nani fake. Hatari.
Billnass maskini mpaka alifanyaga interview babu.
Akaambia kwamba huyu anauzia fake. Watu wakasema anaharibu biashara. Ungeweza kumharibia biashara mtu bana.
Mwingine anasema kwamba da, naanza kukupenda Mange Kimambi. Ilikuwa Clubs yako kutukana sasa hivi na kupenda mpaka naumwa, unaonekana unampenda sana Diamond Platnumz. Okay. Hasa kwamba naanza kukupenda kwa sababu ilikuwa ni kawaida yako kutukana tukana ovyo watu.
Kana. Sana hapo sasa hivi.
Asivyo na hapo.
Lazima kidogo alegeze baadhi ya vitu aviweke sawa.
Hasa akiona huyu mtu ana watu.
Inabidi niwe naye karibu tuweze kujenga familia ambayo tutafika sehemu.
Kwa sababu watu wanamshangaa. Dada Mange nimekuwa mpole.
Ghafla umebadilika. Mbona ghafla hivi jamani, ulikuwa wapi zamani? Sasa hivi kila kitu unasifia, uko vizuri sana. Kwa Mondi hapo alikuwa anatakiwa awashiwe moto hatari na gazeti zito. Magari yako fake unaniambia nini wewe?
Kwa sababu angeanza tu kwanza kwa kuposti picha
Ya Mondi.
ya Mondi ile, ya picha ya gari ya Mondi.
Na fake
Yaani kutaka sasa kutoa sasa kulithibitisha neno lake.
ile swala uliongea.
Kwa sababu huyu yeye anatakaga asishindwe.
Ya, anakuja na vithibitisho vya kutosha.